Kula na kunywa mezani kupitia mtumwa wako kama mlivyokubaliana naye. Roho Mtakatifu aliye mwaminifu sana aendelee kusema nasi kwa lugha nyepesi mno kulifasiri neno la leo. Karibu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu unihudumie, hudumia baba huyu, hudumia mama huyu. Ipo nafsi iliyoinama asubuhi ya leo, unaenda kusema naye kupitia ujumbe huu ambao Bwana umeujaza nguvu, unaenda kutufundisha nasi tunakutaka Mungu na nguvu zako na mamlaka na uweza wako. Kafundishe roho nafsi yetu, katufundishe Bwana utakavyo, ukatuchonge sawasawa na kusudi lako ulionalo asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya leo, kwani unaenda kumtumia sawasawa na mlivyokubaliana naye. Asante kwa kila mmoja ulivyomleta, liko kusudi la kimungu katikati yetu. Asante kwa ajili ya anga na wingu, asante kwa ajili ya pambazuko na lango la leo. Bwana kaseme nasi, tunakuhitaji wewe sana ule mfalme, kwani wewe nyakati zote unashauri, unatufundisha na ndivyo unaenda kutuketisha tunapokaa madhabahuni mahali hapa. Seme amen. Chapia makofi Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa uhai, kama ambavyo anasema katika Maombolezo sura ile ya 3 ya kwamba ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Hakuna ambaye anaweza kusema na kujisifu kwa nafsi yake, lakini kwa neema ya Mungu ambaye ametupa, ndio maana tuko hai leo tarehe ya 3 ya mwezi wa 3 mwaka huu wa 2024. Kama ambavyo wamekwisha kutangulia kwamba leo sio hitimisho la wanawake ambao tumetangaziana, tutakwenda kujifunza neno la Mungu katika kitabu ambacho tumesoma Samuel wa kwanza, lakini pia na kitabu cha Esther. Lakini somo letu linasema msaada wako unatoka wapi unapokuwa na changamoto? Kama swali namna gani ambao unaweza ukajiuliza kwamba msaada wangu au msaada wako unaupata wapi au unatoka wapi wakati unapopitia changamoto. Bwana asifiwe. Katika dunia ambayo tunaishi, tunaishi katika ulimwengu ambao ziko changamoto mbalimbali ambazo huwezi kusema huna changamoto, na kila wakati kuna namna ambayo kila mwanadamu anahitaji kupata msaada. Tumesoma katika Samueli wa kwanza, nami nitarudia kusoma tena Samueli wa kwanza sura ile 28 mstari wa 15 mpaka 21, lakini unaweza ukasoma sura nzima kupata habari kamili ambayo ilikuwa ikizungumziwa hapa. Wakati huu ni wakati ambapo Samueli ambaye alikuwa nabii alikuwa ameshafariki na Waisraeli walikuwa wamemwombolezea, wameshamzika. Na ukumbuke kwamba Sauli alikuwa amemkosea Mungu, na ndipo Wafilisti walipoinua kwa ajili ya kupambana naye, na kwa sababu Mungu alikuwa asemi naye, moyo wake ukafadhaika. Na ndipo katika mstari wa 15 anasema Sauli aliamua kwenda kwa mwanamke mmoja. Huyo mwanamke alikuwa ni mwaguzi, alikuwa na roho ya utambuzi, alikuwa na pepo ya utambuzi katika nyakati hizo. Na kwa sababu Sauli kule nyuma alikuwa amewakatilia mbali watoto ambao walikuwa na roho kama hizo, huyu mwanamke alikuwa akifanya kazi kwa kujificha mno. Na ndipo Sauli alipoona apate msaada kwingine, akaenda kwa huyu mwanamke kwa kujificha, kwa sababu alikuwa ni mfalme, akaenda kwa kujificha. Na alipofika kwa yule mwanamke, akamwambia mwanamke, naomba kupata msaada kutoka kwako. Na yule mwanamke akamuuliza, nikupandishie nani? Naye akasema, nipandishie Samuel. Katika mstari wa 13 tuposoma anasema hivi, ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita. Huyu ni Samueli na Sauli wanajibizana. Anasema, mimi nimetaabika sana kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha, hanijibu tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto.
Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje. Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi ikiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako? Yeye Bwana amekutendea kama alivyosema kinywa changu. Bwana amekularulia ufalme mkononi mwako na kumpa jirani yako, yaani Daudi, kwa sababu wewe hukuitii sauti ya Bwana wala hukumtimilizia hasira yake kali juu ya Amaleki. Kwa sababu hii Bwana amekutendea hii leo. Tena pamoja na wewe Bwana atawatia Israeli mikononi mwa Wafilisti. Hata na kesho wewe na wanao mtakuwa pamoja nami tena. Bwana atawatia jeshi la Israeli pia mikononi mwa Wafilisti. Mara Sauli akaanguka chini kifulifuli, akaingiwa na hofu kuu kwa sababu ya maneno hayo ya Samueli, wala hakuwa na nguvu yoyote, kwa maana hakula chakula mchana kutwa wala usiku kucha. Taarifa hii ilikuwa ni taarifa mbaya sana kwa Sauli. Amekuwa katika changamoto, na pamoja na hii changamoto Mungu alikuwa hasemi naye tena. Mungu alikuwa amenyamaza kimya, hakumtumia nabii wala hakusema naye kwa ndoto. Kwa hiyo alikuwa hana mwelekeo, hana namna ya kufanya. Bwana asifiwe sana. Ukisoma katika mstari anasema hivi, naye Mungu ameniacha, hanijibu, haongei na mimi, hanijibu tena kwa manabii wala kwa ndoto. Na Sauli baada ya kuona kwamba Mungu amemwacha, akaona atafute msaada upande mwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nimesema sisi sote kama Wakristo tunapita katika changamoto mbalimbali ambazo hauwezi kuzikwepa. Maana Yesu alisema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Maana yake ikiwa tunaishi duniani, ziko changamoto mbalimbali ambazo zinatupata kwa namna tofauti, kwa wakati tofauti. Na kama tunavyoona mfano wa Sauli ambaye alipita kwenye wakati mgumu sana. Na ukumbuke wakati Samueli anaongea naye, anampa taarifa ya yale yatakayompata, ya kwamba taifa la Israeli watapigwa na Wafilisti. Lakini sio hivyo tu, yeye pamoja na watoto wake wataungana pamoja na Samueli kule aliko. Kumbuka wakati huo Samueli alikuwa ameshakufa. Maana yake anaambiwa kesho utaungana pamoja na mimi huku niliko. Hii haikuwa taarifa nzuri kabisa, ilikuwa taarifa mbaya. Ndio maana Biblia inasema mara Sauli akaanguka chini, akaingiwa na hofu kuu kwa maneno ya Samueli, wala hakuwa na nguvu yoyote, hakula chakula mchana kutwa wala usiku kucha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Msaada wetu au msaada wako unapokuwa na changamoto, unapokuwa na tatizo, unapokuwa na jambo gumu, unapopita katika bonde la uvuli wa mauti, unapopita wakati wa kukataliwa, unapopita katika changamoto yoyote, je, msaada wako unaupata wapi? Tunamuona Sauli kwa sababu amekorofishana na Mungu, anakwenda kutafuta msaada kwa watambuzi, kwa wachawi, kwa waganga. Anaanza kutengeneza mahusiano yake na Mungu ili yawe sawasawa, lakini anageuka kutafuta msaada upande mwingine. Maana kwa hali ya kawaida yeye aliyekuwa mfalme wa Israeli angeweza kurudi kwa Bwana kwa toba na kuomba rehema, kwa sababu alijua kabisa amemkosea Mungu na ya kwamba neema ya Mungu tena imemwondokea juu yake. Lakini yeye alipokuwa katika changamoto aliamua kutoka, na Biblia inasema alibadili mavazi yake ile ya kifalme, akavaa kama kawaida, akajigeuza, akaenda kwa yule mwanamke tena. Biblia inasema ulikuwa ni usiku, haikuwa mchana, na akamwambia, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako. Kwa kwanza alibadili mavazi yake kwa sababu alijua kwa hali ya kawaida yeye aliye mfalme wa Israeli, yeye ambaye alikuwa akitembea na nguvu za Mungu, Kuonekana anakwenda kwa waganga kutafuta msaada haikuwa sawa. Kwa hiyo aliamua abadili mavazi yake, abadili mwonekano wake, lakini hakuishia hivyo, hakwenda mchana, alienda usiku, wakati ambapo yamkini hakuna atakayegundua wala kumwona. Yamkini labda ni wale wasaidizi wake, lakini watu wengi wasingejua kwamba Sauli ameenda kwa huyu mwanamke ambaye alikuwa na roho ya utambuzi wa kutambua yale mambo katika ulimwengu wa giza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu aliyekuwa mpakwa mafuta wa Mungu amepita kwenye changamoto kubwa, lakini amegeuka upande mwingine na anakwenda kutafuta msaada mahali pengine. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nataka tutafakari sisi tunapoishi, tunapokutana na changamoto. Kabla sijaongea mfano mwingine, nataka utafakari na mimi nitafakari. Wakati unapita kwenye changamoto na yamkini hauoni msaada, yamkini umetamani kusaidika lakini hujasaidika, yamkini umejaribu kuomba lakini hukuona majibu, yamkini ukafunga lakini hukuona majibu, ukaenda labda kuombewa hukuona majibu, na moyo wako umegubikwa na changamoto, na mara ghafla yanakuja mawazo mengine ya kutafuta msaada nje ya Mungu. Bwana asifiwe. Daudi akasema katika Zaburi ya 121, Zaburi ya 121, Daudi alideclare, alitangaza yeye ni mtu wa namna gani. Akasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Akasema, msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana asifiwe. Alipopita katikati ya magumu, alijiuliza, akaona msaada wake u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Na yamkini sisi wengi wetu tunapopata changamoto hatuna swali la kwanza kwamba nitafute msaada wangu wapi. Na yamkini kwa sababu ya ile changamoto, kwa sababu ya ugumu, kwa sababu ya hali halisi unayopitia, ukiambiwa huku kuna msaada utaenda. Bwana asifiwe. Ukipita kwenye shida, ukipita kwenye changamoto, kwenye wakati mgumu, kwenye bonde la kukata maneno, kwenye shida ngumu, kama mahusiano yako na Mungu hayajawa sawa, kama ule muunganiko wako na Mungu hauko sawa, ni rahisi kabisa kugeuza moyo wako na kwenda upande mwingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kama moyo wako haujaungana moyo wa Mungu, kama njia zako haziko sawa na njia za Mungu, ili ule wakati wa changamoto Mungu akuonyeshe mahali pa kuelekea, akupe tumaini, mahali ambapo utajishikiza katikati ya mawimbi na magumu, utasimama ukasema, yaje maji, ije mvua, lije joto, ije changamoto yoyote, lakini huku sitang'oka kwa Bwana, nitasimama mpaka mwisho nitakapoona Mungu atakavyonisaidia. Ni rahisi kugeuka upande mwingine. Kumfanya Mkristo au mtu aliyeokoka aweze kustahimili katikati ya changamoto ni ule uhusiano wake wa karibu alio nayo na Mungu anayemtumaini, na Mungu anayemwamini, na Mungu anayemjua sawasawa. Vinginevyo anaweza kuwa Mkristo, anaweza kuwa amebatizwa, anaweza kuwa ni kiongozi, lakini anatafuta msaada mahali kwingine wakati wa changamoto, maana kile anachokiamini hakijui sawasawa, maana Mungu anayemtumikia hamwelewi sawasawa, au yamkini Mungu anayemtumikia anaona anachelewesha kumpa yale majibu, kwa hiyo anaona atafute msaada mahali kwingine. Siku moja mama mmoja alisema, nilikuwa na shida, lakini niliona ni bora niende kwa mganga, kwa sababu pamoja kwamba mimi ni Mkristo, sidhani kama Mungu anaweza akanijibu maombi yangu. Kwa nini? Kwa sababu sina ushirika, sina mahusiano mazuri naye. Na anasema Nilitoka nikaenda na shilingi 300,000, nikasafiri nikaenda nikatafuta msaada. Lakini Mkristo ambaye anaingia kanisani ni Mkristo ambaye anasema nimebatizwa, ni Mkristo ambaye anasema naenda mbinguni. Changamoto iliyopo, hakuna mahusiano. Kwa nini? Sauli aliamua kwenda kwa yule mwanamke kwa sababu Mungu alikuwa amemwacha, hajibu tena, hasemi naye tena. Ndio maana aliona kama mbingu zimenyamaza, kama Mungu alizungumzishi, akaacha kutengeneza mahusiano, akaona atafute msaada upande mwingine. Bwana asifiwe. Na kwa kukuwa na tumaini, alichokipata katika upande mwingine hakikuwa cha matumaini, hakikuwa cha kufurahisha, hakikuwa cha kumsaidia. Bwana asifiwe sana. Nikwambie mtu wa Mungu, msaada wa upande mwingine hauwezi kukufikisha popote. Inawezekana ukaenda ukaona kwa muda unafanikiwa, ukaona kama mambo yamekaa sawa sawa, lakini ngoja nikwambie, hakuna awezaye kukusaidia nje ya Mungu azijuae njia zako na maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Daudi anasema msaada wangu katika Bwana. Kule unapokwenda kutafuta msaada wakati wa changamoto, hakuna awezaye kukupa suluhisho la kudumu. Inawezekana ukampa pesa akapitisha barua yako ukapata nafasi ya kazi, lakini by the time unapata nafasi ya kazi umeharibu mahusiano yako na Mungu aliyekuumba. Kufanya nini? Kupata ulimwengu wote halafu ukaiangamiza nafsi yako. Itakufaa nini kupata kazi kwa njia ya rushwa? Itakufaa nini kupata cheo kwa muda mchache, lakini ukaharibu mahusiano yako na Mungu aliye hai? Itakufaidia nini? Maana unapokwenda kutafuta msaada sio mahali sahihi kwa Mkristo. Yule anayemjua Yesu aliyekufa pale msalabani, yule ambaye wanakwaya wameimba ya kwamba yeye ndiye mwanaume aliyesimama kwa ajili yetu, yeye ambaye anasema niko hapa, sema fadhaa zako unitwishe. Anasema unitwishe fadhaa zako, maana mimi najishughulisha na mambo yako. Amekaa hapa anasubiri kutwisha fadhaa, lakini akitazama kanisa chini, anaona kila mmoja anatafuta msaada nje yake, anashangaa kwamba niko ambaye niko, yeye ambaye aligawanyisha bahari, yeye ambaye kwa neno lake watu wake walitoka kwa nguvu na kwa kishindo, yeye ambaye alikufa pale msalabani, aliye tayari kutusaidia, ambaye yuko majira yote, yeye ambaye aliachilia akashuka kwa ajili yetu, niko yeye amesimama kwa ajili yetu, lakini akitazama chini anaona kila mtu anatafuta msaada mahali kwingine. Sauli anapewa tangazo gumu sana kwenye maisha yake, anapewa taarifa mbaya. Samueli anamwambia ni kama nilivyokuambia, kama nilivyokuambia kwamba Mungu amekuacha kwa sababu hukuitii sauti yake, hukusikiliza maagizo yake. Na Mungu aliachilia adhabu, akachukua ufalme akampa Daudi. Tangu wakati ule Mungu hajarudi tena. Kwa nini? Kwa sababu Sauli hakuona shida ya kushuka na kurudi na kulia na kuomboleza, Mungu unirehemu. Na yamkini hii ndio changamoto kubwa kwetu sisi wengi. Unaomba, unaona Mungu hajakujibu. Mungu naomba, lakini Mungu hajakujibu. Nisaidie, hajakusaidia. Na mambo yamekubana, yamekuwa magumu, lakini unaambiwa mahali fulani kuna msaada. Wewe unajidai umeokoka. Ungekuwa hujaokoka tungekwambia tunapata msaada wenzako. Unasema niambieni na mimi jamani niende. Wanakwambia unakwenda kwa miungu mingine, kwa miungu mingine.
Unaisujudia, unaitumikia, unaiabudu, una compromise, unaiacha imani yako, unatafuta imani nyingine. Mungu anashangaa kule mbinguni, anasema nalifanya kazi ya msalaba ambayo imekamilika, nikaachilia msaada, lakini kila nikitazama watu wangu wamegeukia mahali kwingine, wanatafuta msaada mahali pengine na vitu vingine. Ni rahisi Wakristo kucompromise kwa imani yao. Kwa nini? Kwa sababu hawaamini Mungu aliyewaokoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni rahisi Wakristo kwenda kwenye sherehe za kimila na kuisujudia miungu mingine kwa sababu hawana uhakika na yule Yesu wanayemwamini. Kwa nini? Kwa sababu hawajui kama anaweza akawasaidia. Lakini Shadrach na Meshach na Abednego wakamwambia mfalme, hatuna haja ya kujieleza. Ikiwa Mungu wetu atatuokoa na atuokoe, asipotuokoa ni bora tufe, hatuwezi kuitumikia miungu yako. Hawakukubali kuangusha imani yao kwa sababu ya status au hadhi yao. Mara ngapi tunamwacha Yesu kwa sababu ya kutunza hadhi yetu, hali yetu ya kiofisi, status yetu? Tunaona tunaweza tuka compromise na Mungu tunayemtumikia, kwa sababu katika jamii unayoishi kuna namna wanakutegemea uwe, na unasema nisipofanya kama wao itakuwaje? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sauli anaingia kwenye wakati mgumu. Unapopita kwenye changamoto, imani yako inapojaribiwa, when you are tested, unapoingia kwenye mambo magumu, imani yako inapopita kwenye wakati mgumu, huo ni muda wa kugeuka na kutafuta na kutengeneza mahusiano yako na Mungu ili yawe sawasawa na kusogea mbele zake, kumwambia Mungu, nimekuja, nitashinda siku ya kwanza bila kula na ya pili na ya tatu, kama Esther alivyofanya. Akasema kawaambie wote walioko Israeli ya kwamba utafunga siku 3 mchana na usiku, ikiwa ndivyo na ndivyo, lakini tutafuta uso wa Mungu.
Amina.
Hiyo ndiyo njia ya Mkristo. Hiyo ndiyo njia ya watu waliookoka.
Amina.
Hiyo ndiyo njia ya watu wanaokwenda mbinguni, wanaojua msaada wao unatoka wapi. Wakati wana changamoto wanajua watapata wapi msaada. Msaada wao uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Yeye asiyeuacha mguu wako usogezwe, asiyesinzia kulindaye, yeye ndiye aliye msaada wetu. Msaada wetu hauko kwa wanadamu. Msaada wetu hauko kwa ndugu zetu. Msaada wetu hauko kwa waganga. Msaada wetu hauko kwa wenye vyeo. Msaada wetu hauko kwa wachawi. Msaada wetu uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Yeye ndiye ambaye anapaswa kusikiliza changamoto za ndoa yako na kumwambia Mungu, sioni mwelekeo, nikitazama naona kama mbele yangu ni giza, lakini nimekuja kwako. Wewe unasema neno lako ni taa na mwanga wa njia yangu. Neno lako Bwana linimulikie, nijue pa kukanyaga, nijue namna ya kutoka. Nipe nafasi Bwana, msaada wako unaupata wapi? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hatutaishi tukakosa kuingia katika majaribu. Hatutaishi tukakosa kupita kwenye changamoto. Zitakuwepo. Tofauti au swali utakalojiuliza, msaada wako unaupata wapi? Unaenda kwa nani? Unamtafuta nani wakati una shida? Unaweza kumtafuta daktari, lakini Mungu akinyamaza kimya, daktari hawezi kusaidia. Unaweza kutafuta msaada kwa ndugu, lakini Mungu akinyamaza kimya, ndugu Fulani nyumbani kwetu, nyumbani kwa baba yangu. Na nilipoamka asubuhi nikamwambia baba, sijui unapanga kitu gani, lakini leo katika ndoto niliona kitu halisi kabisa, na Mungu akinisemesha ya kwamba kuna mahali unatafuta kusaidiwa kwa sababu ya changamoto ambayo tunaipitia. Mungu amenisemesha usiku ya kwamba hakuna aliye tayari kukusaidia. Na kwa sababu baba yangu ametulea kirafiki sana, tunaweza kujadiliana. Akaniambia, mwanangu, hiyo ndoto inakuhusu wewe. Nikamwambia baba, sawa, lakini navyoona na kuona ukiwa umechoka kwa sababu ya mzigo mkubwa ulio nao wa kutulea sisi na kulea mama akiwa nao, na kwenye moyo wako unatamani kama angetokea mtu akusaidie. Lakini usiku nilipokuwa nimelala, niliona Mungu akinionyesha kwa njia ya ndoto ya kwamba hakuna aliyeko tayari kukusaidia. Tulimaliza yale mazungumzo, tukaomba, tukanyamaza. Baada ya muda umepita, baba akaniambia, mwanangu, hiki ni kushirikisha. Wakati siku zile unaniambia, nilikuwa nimechoka sana kumlea mama yako kwa sababu ya kuugua muda mrefu, na nilitamani sana nimrudishe mama yako nyumbani kwao, na nilikuwa napanga niondoke naye nimsafirishe, lakini ikifika kule nyumbani wanisaidie angalau kidogo kumuuguza kwa muda. Ilikuwa ni mengi, niko shule natafuta fedha na mama yeye ni mgonjwa kwa muda mrefu sasa. Kwa hiyo nilitamani sana mtu anisaidie, na hata uliponiambia ile habari nilielewa tafsiri ya kile kitu, lakini niliona nijikaze tu niweze kumsafirisha. Niambia, nilienda stendi nikakata tiketi. Nilipofika sikata tiketi ya watu wawili. Mungu akaniambia huwezi kumpeleka mwanamke kokote, kwa sababu mlipokuwa mnafunga ndoa mwaka 72 ulikula kiapo, ukasema nitakuwa naye kwa shida na kwa raha mpaka kifo kitutenganishe. Watu wa Mungu, kuna mahali unaweza kufika ukaona unahitaji msaada. Kuna mahali unafika kwenye bonde, mahali ambapo unatamani kama Mungu angelikutoa muda huo ukatoka, lakini unaona mambo bado ni magumu, vitu bado haviendi. Asubuhi ya leo katika ibada hii, Daudi anasema msaada wetu ni katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye aliyekujua kabla ya kuumbwa kwa msingi ya ulimwengu. Anasema katika Zaburi ya 139, nalikunga mifupa yako tumboni pale ulipoumbwa kwa siri, maana umeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Sema, niende wapi nikimbie uso wako? Mungu aliyekuumba akakuweka, na maisha yangu, maisha yako yalishaandikwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Maana anayejua kutoka kwako, kwako na kuingia kwako ni Mungu aliyekuumba, anayezijua changamoto na namna ya kukutoa kwenye changamoto ni Mungu aliyetuumba. Kwa nini unatoka kutafuta msaada kwa wanadamu? Unaigeukia miungu mingine. Ni rahisi kusoma habari za wana wa Israeli na ukaona kama wako na imani. Wakati Musa amekwenda mlimani na amechelewa kurudi, wakamwambia Haruni, tufanyie miungu mingine tuiabudu, maana hatujui ilimpata Musa kule juu. Haruni akasema, leteni pete zenu, akawatengenezea, wakaweka, wakamwasi Mungu. Pamoja na kwamba waliona miujiza ambayo Mungu aliifanya, lakini wamefika namna mahali ambapo wanaona hawawezi kuendelea na huyu Mungu.
Ajuaye kuketi kwetu na kuingia kwetu na kuondoka kwetu, aliyeshika maisha yetu, aliyeshika uhai wetu. Anasema ndani yake tunakwenda, tunaishi, na uhai wetu umefichwa ndani yake Kristo. Uhai wetu hauko mahali kwingine kokote, uhai wetu umeshikwa na Kristo. Unafanya nini unapohitaji msaada? Esta sura ile ya 4. Esta sura ya 4 mstari wa 12. Naweza kusoma sura yote. Tumuone mtumishi wa Bwana huyu alifanya nini wakati wa changamoto. Biblia inasema basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza mpeleke Esta jibu na kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo Mungu atakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esta akawatuma watu, akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa kwa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama Esta alivyomwagiza. Taifa hili ambalo wametangaziwa hukumu ya kifo na wanamtumia ujumbe Malkia ambaye alikuwa Myahudi, na Malkia anawaambia, nina mwezi mzima sina ruhusa ya kuingia kwa mfalme, japokuwa mimi ni malkia na mfalme nina access naye, lakini na mwezi mzima sijaingia. Na ninyi mnafahamu sheria ilivyo ya kwamba kama nikiingia, kama hajaninyoshea fimbo, huo ni mwisho wa uhai wangu. Lakini Mordekai anawaambia, kamwambie Esta, usijidhanie utaokoka wewe ukinyamaza kimya, Mungu atafanya wokovu kupitia namna nyingine. Lakini je, inawezekana ni muda kama huu uliujia ufalme ili kuliokoa hili taifa? Esta anamwambia Mordekai, nimeelewa, nimesikia, nimejua. Nenda kawaambie, kawakusanya Wayahudi wote walioko hapa Shushani, mkafunge, mkaombe, msile, msinywe siku 3 mchana na usiku, muombe kwa Mungu, nami nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nikiangamia na niangamie. Anatafuta msaada kwa Mungu, tafuta msaada kwa Mungu, anatafuta msaada ili sheria ibadilishwe. Anatafuta msaada kwa Mungu, anawaambia mwende mkafunge, muombe, mkalie, mkamtafute Mungu, mkaombe, ikiwa kufa na nife, lakini nitaenda mbele ya mfalme. Watu wa Mungu, hii ni namna ya Wakristo kutafuta msaada kwa Mungu aliye hai. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao shetani ndiye mungu wa dunia hii, ambaye Adamu alimpa kihalali, ameshikilia vitu vingi. Hakuna kitu kitatembea kwenye ulimwengu wa roho kabla ya kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu yaliyoko mwilini huanzia rohoni. Lazima uanzie rohoni kubadilisha mambo ambayo unayaona hayaendi sawa katika hali ya mwili. Huwezi kuanzia mwilini ukawa mshindi. Esta anawaambia tuingie rohoni, tutulie mbele za Bwana siku 3, tumsihi Mungu abadilishe hayo mafaili, abadilishe uelekeo. Nikiingia kwa mfalme nipate kibali. Wayahudi wanafunga, wanaomboleza, wanalia mbele za Mungu aliye hai. Mungu akisikia maombi anasema Ya watakatifu walioko duniani yakifika mbinguni, harufu nzuri na sauti nzuri za maombi na nyimbo na sifa na kuomboleza na toba, ananyanyuka kwenye kiti cha enzi, anasema nimesikia kilio cha watu walio mahali hapa, nami nimeshuka nije nisikilize, nilete msaada toka Sayuni. Anasema mimi ndiye niliumba huyu mfalme Ahasuero. Esta anaingia kwa mfalme kinyume cha utaratibu, na anapoingia kwa mfalme, mfalme anamnyoshea mkono, anasema Esta, karibu. Safari anamwambia hata nusu ya ufalme nitakupa, sio tu kusikiliza maombi yako, lakini hata nusu ya ufalme ninauteremsha. Kwa nini? Kwa sababu taifa la Wayahudi wameingia kwenye maombi, wamesema yuko Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo, Mungu aliyetupaka mafuta ndiye Mungu wetu. Tunakumbuka jinsi ambavyo uliofanyia Wamisri, tunakumbuka matendo yako. Tumekuja msalabani, tumerudi kwako, tunaomba toba, hatuna msaada mwingine. Mbingu zinafunguka, maombi yanasikika, uwema unashuka, Mungu anakuja kuwaokoa watu. Msaada wako unaupata wapi? Msaada wako unautoa wapi? Msaada wako kwenye biashara, kwenye uchumi. Unaamka asubuhi, hakuna mtu anayeulizia biashara, na kule nyumbani majukumu yanakungoja. Kila ukiangalia hauna mahali pa kupata pesa. Unasahau ya kwamba yuko Mungu aliyesema fedha na dhahabu ni mali yangu, mimi ndiye nikupae nguvu za kupata utajiri ili nilifanye imara agano langu. Unaamka asubuhi unakwenda, hakuna aliyekuja. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, unasema mbona biashara yangu haiendi? Lakini kwa Mr. Chuma watu wamejaa, wanangoja foleni. Unasahau yeye alikotoa msaada, unasahau ya kwamba unaye Mungu asiyeshindwa. Unatulia hapo, huwezi kuomba. Kwa nini? Kwa sababu unasema mimi na vidonda vya tumbo, siwezi kuomba, siwezi kuomba. Natulia. Na shetani anasema kwa sababu hujui sawasawa msaada wako unaopatikana, ngoja nikuonyeshe. Akamwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa mali yote. Haleluya. Anamwambia Mkristo, ukinisujudia nitakuletea wateja, nitakupanulia mipaka yako. Nisujudie, toa mtoto wako wa kwanza ili awe sadaka. Naye anajiuliza, kuliko niendelee kudhalilika, kama tu ni kumtoa mtoto, naweza kumtoa mtoto. Yaani hujui unachokiamini. Kama unaweza ukacompromise imani yako, ukamwacha Yesu kirahisi rahisi kwa sababu ya changamoto za kila siku, maanake hujui unachokiamini. Unamwamini Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, aliyeumba mbingu na nchi. Ungemwambia Bwana, kutoka kaskazini nimefungua genge langu leo asubuhi, kutoka kusini, kutoka mashariki, na waita wateja katika jina la Yesu. Kibali chako kwenye huu mlango, kwenye hii frame, kwenye hii biashara, kwenye hii mifugo, kwenye hii duka, na achilie uwepo wako Bwana. Kila anayekuja ataona bidhaa iko vizuri sawa sawa. Wenzako wanaroga biashara yako, wanaweka mavi, wewe umtafuti Mungu, unaona kama ni jambo la kawaida. Kila mtu akifika naona yale mananasi kama yameoza, anaondoka. Akija mwingine anasema mbona hili duka ni chafu sana, anaondoka. Na kwa sababu hauna utaratibu wa kumfanya Bwana aliye mfalme awe mfalme kwenye hiyo kazi, unatulia, unanyamaza. Esta akageuka, akakumbuka alipoambiwa na Mordekai, akatafuta uso wa Bwana, akasema ee Bwana, tuko mahali hapa, utulie. Mungu anasema sikio lake sio zito, asiweze kusikia maombi yetu, ila maombi yetu yanatufarakanisha, yanaharibu mahusiano yetu. Ndio maana hatuwezi kurudi kwa Bwana, kwa sababu unatambua ya kwamba njia zako haziko sawasawa. Tengeneza.
Bwana na kusema, Bwana, leo tumekuja hekaluni mwako mbele za uso wako kutafuta uso wako, kupata majibu ya maswali yetu na changamoto iliyoko mbele yetu. Wewe umesema utatuacha mpaka ukamilifu wa dahari. Bwana, tuko hapa. Mungu akisikia hayo maombi na harufu ya maombi, anasema maombi ya watakatifu ni kama harufu nzuri. Anashuka, anaangalia, anasema ndipo nitasikia maombi ya watu waombao mahali hapa. Inawezekana umevunjika moyo, umerudi nyuma kwa sababu hujaona msaada. Kwa maana nawaambia siku zote, kanisa mahali hapa ni mahali pa kupata msaada, mahali hapa ni mahali pa makimbilio, mahali hapa ni mahali watu wakitoka nyumbani wameumizwa, wakiingia hekaluni wakamwabudu Bwana, wakamwadhimisha Mungu, na uwepo wa Mungu ukifunika mahali hapa, wale watu wanamshangilia Bwana na kuwa na tumaini. Mahali hapa ni Mungu alipopachagua kwa ajili ya kuliweka jina. Ukija kanisani hauoni uwepo, jiulize mahusiano yako na Mungu yakoje? Ukiona moyo wako hauna hamu kabisa, haumhitaji Mungu, jiulize mahusiano yako na Mungu yakoje? Najua tunatumia simu za mikononi. Ukienda mahali hakuna network, huwezi kupiga simu ukampata ndugu yako au ukafanya jambo jingine. Hivyo hivyo, dhambi inakata connection, inaua mawasiliano na Mungu. Dhambi inaharibu mtandao. Dhambi inamweka Mungu akae mbali. Anasema nimewaacha waende kwa njia zao, maana wanajuhudi kutenda mema, lakini sio katika maarifa. Wananikiri kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi, na mimi sitakuwa Mungu wao. Mungu anakaa pembeni, anaangalia jinsi ambavyo tunachakazwa kwenye ulimwengu wa mwili. Tumechoka, ni kama vile watumwa mateka. Tunajua kwamba sisi ni wa AIC, tunaenda mbinguni, lakini miguu yetu imefungwa minyororo, mikono yetu imefungwa minyororo. Hatuna maamuzi, hatuna namna ya kufanya, hatuna furaha, hatuna tumaini. Mioyo yetu inahuzunika. Ukiambiwa uimbe, huwezi imba kwa furaha, maana huoni bubujiko la ndani. Ukiona bubujiko la ndani, utakuwa kama wana wa Israeli waliposimama mbele ya wana wa Misri, wakasema, Bwana, fadhili zako ni za milele, unadumu unaishi milele. Walipoimba wakamtukuza Bwana, Biblia inasema Bwana akatuma wavizia. Mungu akapigana upande wao. Unataka Mungu akupiganie upande wako, tengeneza mahusiano yako binafsi na Mungu. Siwe kama Sauli, unaweza kuchelewa kutengeneza mahusiano yako na Mungu, ukapokea tangazo kama la Sauli ya kwamba na kesho utatiwa mikononi mwa Wafilisti na wewe utakuwa mimi mahali hapa. Biblia inasema mtu amewekewa kuishi mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Nilisema siku moja mahali hapa, ukifa katika dhambi unaenda mahali unapostahili. Mwambie jirani yako, utaenda mahali unapostahili, sio mahali pema peponi. Hapo pema huwa panaandaliwa sasa. Hapo pema ndipo watu wanapotumilia. Paulo anasema mimi siionei haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Anasema niko tayari kufa, maana nimeichukua chapa ya Yesu, msinitaabishe. Nimechukua chapa za Yesu mwilini mwangu, niko tayari kwenda asemapo niende, maana siogopi tu kuchapwa, hata kifo niko tayari, maana nimechukua chapa za Kristo. Ni nani Kristo aliye tayari kuyatoa maisha yake 100% kwa ajili ya Bwana? Akasema sitachanganya imani yangu na kitu kingine. Sasa hivi shetani analeta vitu ambavyo Vile vinafurahisha furahisha kuvitumia tumia, vinapendeza, vinavutia, na Wakristo wanasema sio mbaya, si vibaya tukitumia kidogo. Usijifanye wewe mtakatifu sana unapokuwa na wenzako, jitahidi kujichanganya kidogo kidogo tu, anakuhubiria kidogo tu. Kuna shida gani? Kwani wakisema wafanyakazi wenzake na bwana harusi wapite mbele wapige mziki, wakianza kupiga mziki wa Diamond, si uende unacheza tu na unaitikia, hakuna kubaya. After all, maisha yenyewe mafupi, bora tu enjoy. Kwa hiyo una enjoy, unajitupa pale mbele, unasahau ya kwamba kinywa chako kiziimbe sifa za Bwana, fadhili za Mungu aliye hai, kimtukuze Mungu peke yake. Hatuwezi kumtukuza shetani kwa namna iwayo yoyote ile. Mimi sijui unaamini nini, sijui. Siku moja nilimpigia mwalimu wa watoto wangu wakati wanaandaa mahafali, na nikamsikia mtoto anaimba nyumbani wimbo wa upande mwingine. Nikamuuliza, nani kakufundisha? Kasema tunajiandaa na mahafali, tutaimba. Kamwambia mwalimu, kama unaandaa secular music kwa ajili ya kudance, toa mtoto wangu. Mimi na uhuru na mwanangu, si wa kwangu, kwani wako? Wote ambao wako cheza, endelee tu. Mi wangu akija kucheza huko mbele sijui, ila hapa alipo mtoe. Bwana asifiwe. Naweza kusema hivi mama, alafu unajichanganya kwenye jamii, unamtenga mtoto, unamfanya mnyonge. Mimi nimemwambia njia sahihi ni hii hapa, ndiyo ninayokuelekeza. Hujaniona hata siku moja nikidensi kwa muziki, umeniona nikiimba nyimbo za sifa, nikimtukuza Bwana, nikinena kwa lugha, nikimwadhimisha Mungu. Hicho ndicho umeniona ulipozaliwa kwenye mji huu. Hukusikia hata siku moja nikiimba huo wimbo. Kwa nini kupeleka kwenye madhabahu ambayo najua sio madhabahu ya kimungu? Nikamwambia naomba uwatoe. Kuna wakati inabidi tuwe mkali mkali hivi. Bwana asifiwe. Kuna upande mwingine wanatunza hisia zao. Kamvue kilemba uone. Atoe kilemba chake kichwani uone. Hiyo kesi utaimaliza. Huwezi kuimaliza kwa Mungu wake anayemwamini. Wakristo ni wazembe, ni laissez-faire, mambo yote yaende kama yalivyo, hamna shida. Ndio maana wakija wamevaa tusuruali tumebana mpaka kunaonekana, huwezi kumkemea, lakini unatoka naye ndani unamwacha yeye. Ngoja nikwambie, leo atavaa kasuruali ka heshima, kesho akiweza kujinunulia kwa kaka kwake atavaa kale ambako ukimtazama unatamani ufunike uso wako, huwezi kuangalia mara mbili. Hajali baba yake, hajali mama yake, kwa sababu wewe ndiye uliyemfundisha kutoitii sheria ya Mungu na kuona kwamba anapaswa kujisitiri na kuheshimu wanawake wavae mavazi yanayowasitiri. Ndio Biblia inavyosema, wawatii na kuwaheshimu waume zao. Kila wakati wewe unamtukana baba yao mbele yao, baba yenu hana akili. Si unaona mimi namlisha kila siku, haleti chochote. Unatunyanyulia kizazi cha wanawake ambao hawatatii waume zao kwenye jamii inayokuja. Kwa nini? Kwa sababu hujafundisha kutii sawa sawa neno la Mungu. Biblia inasema Sara akamtii Ibrahimu, akamwita baba. Kule kwetu Mbeya wanasema tata. Mimi nizungumze hivyo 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 hivyo. Kama haoni wewe.
Na yeye hatajenga mahusiano na Mungu sawa sawa. Kama mama hutafuti msaada kwa Mungu, hatafuti msaada kwa Mungu, atatafuta mahali kwingine. Kwa nini? Kwa sababu watu wa Mungu hawana maarifa. Wafundishe, anasema wafundishe watoto wako, yaandike haya maneno kwenye vibao, useme nao na wao yasikie yale maneno, ili kizazi cha wamtumainio Mungu kiendelee. Haleluya, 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 haleluya. Udhaifu wake tu, kwani nguo ina shida gani? Sikia mtu anakwambia kwani nguo ina shida gani? Yetu aliokoka sawa sawa eh. Biblia inazungumza kuhusu mavazi ya kikahaba. Unajua kama mavazi ya kikahaba yapo? Mtu akikuangalia tu anasema huyu kama sio changu, na hujamtambulisha, amekuona muonekano wako. Maana hata Petro alimwambia hata kusema kwako kunaonyesha wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Hata maisha yako yanaonyesha wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Mimi nikuulize asubuhi ya leo, kazini kwako, nyumbani kwako, mtaani kwako, popote pale ulipo, maisha yako yanaonyesha nini? Inawezekana unaingia mahali unajificha, hata usemi kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Huwezi kusalimia Bwana asifiwe, huwezi kusema kwenda kanisani, unasema mimi nipo nipo tu. Unajua ni vizuri ukikutana wenzako ambao wa imani nyingine, unasikia mtu tuombee chakula, kwa sababu kuna watu wa upande mwingine anasema tutumie jina la Mungu tu. Mungu bariki chakula hiki ukitakasa katika jina la Mungu, amen. Anaogopa kumtaja Yesu. Ukinipa nafasi nikiombea chakula, na mimi naombea, nagonga na muhuri katika jina la Yesu. Ukitaka ukichukua sahani yako iombee kingine, uweke Mungu wako. Mi Mungu wangu lazima nimtaje, kwa sababu sioni haya kusema nimeokoka. Nasikia fahari kuwa ndani ya Yesu, nasikia fahari kubeba chapa za Kristo, nasikia fahari kujulikana kwamba nimebeba msalaba, maana msalaba ndio asili ya mema. Sionei haya Injili, maana Injili uwezo wa Mungu uletao wokovu. Katikati ya changamoto nitasema Yesu yupo, hata mkinikataa Yesu yupo. Mimi nimeokoka, mimi ni mtumishi wa Bwana. Sioni haya kujulikana popote ya kwamba nampenda Yesu. Mbona wengine wanafurahia maisha yao? Yaani unaishi kwa kujibanabana kwa Yesu, alafu mwisho wa siku uende jehanamu. Si bora ujiachie upande mwingine? Yaani tuishi hivi kwa maisha ya katikati, sio baridi, sio moto. Biblia inasema wakati wa parapanda ya mwisho imelia, alafu tusimlaki Yesu mawinguni, itakuwa hivi. Wanakuja wanasema huyu Musa alikuwa anaenda kanisani, sijui kama yupo. Wanakuta amejifungia mlango, yupo. Tunasikia habari unyakuo umetokea, lakini nawaona wale walikuwa wanasema kanisani wapo. Mimi namwambia Mungu kila wakati, ninaomba hiyo neema ya kwamba siku ikifika, parapanda ya mwisho ikilia, niwe mojawapo na wale watakaoimba haleluya, hosana, mbarikiwa mwana wa Daudi ajaye kwa jina la Bwana, nikulaki pale mawinguni. Biblia inasema ndipo watakapokusanyika mataifa yote, watu wa kabila zote, watu wa umri wote. Namwambia Mungu na mimi niwe mmoja wao siku ile ikifika, nikuadhimishe Bwana, nitukuze jina lako, niseme Bwana asante kwa kunishindia, kwa kunipa nguvu ya kushinda dhambi na kuniinua leo nishiriki karamu ya mwana kondoo pale mbinguni na Baba akisema, karibu wanangu, ninyi mlioishi katika shida, katika taabu, tukimtukuza Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba nikukumbushe leo, pamoja na mengi unayoyafanya, Na mambo unayoyafanya, usiharibu mahusiano yako na Mungu. Pamoja na utajiri Mungu anaokupa na kukufanikisha na kukufanikisha, usiharibu mahusiano yako na Mungu. Pamoja na ndoa nzuri ulionayo, usiharibu mahusiano yako na Mungu. Hata katikati ya watu wasiomcha Mungu, usiharibu mahusiano yako na Mungu. Mahusiano yako na Mungu ndiyo yanakupa ujasiri wa kutafuta msaada kwake. Usiharibu mahusiano yako na Mungu kwa sababu tu ya fedha, kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya hali ngumu ya kiuchumi. Usiharibu mahusiano yako na Mungu kwa sababu ya changamoto za kimahusiano. Usiharibu mahusiano yako na Mungu kwa sababu kuna mtu amekukasirisha. Juzi nilikuwa na mwanafunzi wangu mmoja ambaye namfahamu ameokoka, na kwa bahati nzuri au mbaya tunakuwa na ugeni wa waziri kesho. Kwa hiyo tulikuwa tuna kama ilivyo kawaida yetu hata nyumbani, ukipata mgeni unasafisha kila mahali. Kwa hiyo tumekuwa na wiki ya heka heka ya kuandaa mapokezi yake kesho. Kwa hiyo tukawaita wale vijana waje, yule mwanafunzi wangu akakataa. Nikamtuma mwanafunzi mwingine naye mfahamu, akarudi akasema wamesema hawaji. Nikamuuliza mojawapo ni nani? Akaniambia ni Peter. Mimi namjua Peter ameokoka. Kwa hiyo nikatoka tukaenda na mwalimu mwingine. Tulipofika walipoadhibiwa, yule mwanafunzi akajaa na hasira, akasimama kama mtoto wa kiume akitaka kupambana na mwalimu. Nikamwambia, Peter, hasira hukaa vifuani mwa wapumbavu. Unataka kuwa mpumbavu, urudishe nyumbani, nyamaza kimya. Akarudia, nikamwambia hutaonekana kama umeokoka kama huwezi kutii. Baadaye tulienda akapewa adhabu. Kesho yake akaja ofisini akaniambia, mwalimu, naomba unisamehe sana. Nikamwambia kuna mambo ambayo tunakutegemea uliyeokoka hautakuwa nayo hata kama umeonewa. Kwa nini? Kwa sababu kule ndani kuna badiliko, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inayokupa indicator kukuonyesha kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Haya maneno hayapaswi kutoka kwenye kinywa chako. Biblia inasema maneno yenu yawe yamejaa munyu na neema yenye kumpa nguvu kila anayeyasikia, yanaleta matumaini. Hayasikie maneno ya wazazi wa leo, ili mtoto hasara tu. Ulilizaa liwe hasara, ili mwanaume ni mzigo tu. Ni mzigo tu. Akiondoka akalala, utajua kuwa mzigo. Si leo namuona ni mzigo. Vumilianeni, vumilianeni, bebeaneni madhaifu yenu. Hakuna aliyekamilika. Tunabebeana madhaifu, tunaishi, tunatiana moyo kwenye safari ya kwenda mbinguni. Biblia inasema wakati ule Nehemia na wenzake walitiana moyo, huyu akimtia moyo mwenzake. Kwa nini walikuwa na kazi moja ya kujenga ukuta, huku wameshika silaha, huku wanajenga, na kila mtu akiadimaya kazi ya mwenzake, wakitiana moyo? Ndivyo Mungu anavyotegemea nyumba za Kristo, watu wa kutiana moyo, wa kusameheana, wa kusaidiana, wa kubebeana madhaifu, sio watu wa kushambuliana. Shetani amegeuza, amebadilisha staili ya maisha, ameiweka kuwa tofauti. Na kwa sababu ya kutokujua, unatafuta msaada kwa wenzako, unatafuta msaada kwa marafiki, unawaambia habari za mambo ya nyumba yako, unawaeleza madhaifu ya mwenzako. Lakini ngoja nikwambie, Biblia inasema amelaaniwa mtegemee mwanadamu, na huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Amebarikiwa mtu amtegemee Mungu, ni kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uzao matunda kwa majira na wakati wake, maana jani lake halinyauki. Pamoja na changamoto, unaona ananawiri, anashamiri, anamtukuza Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yuko mnyunyizi Uko peke yako. Naomba tusimame tuweze kuomba na tutaimba uninyunyizie maji wakati wa ukame, mnyunyizi wangu nakupenda. Tumwabudu Mungu alafu tuombe. Mimi nitoe tu nafasi, kama uko mtu unahitaji maombi kwa jambo lolote ambalo unatamani Mungu akuvushe. Wakati fulani nikiwa nimeokoka mwanzoni, nilikuwa mtu asiyeweza kuzuia hasira zangu, na siku moja nilimjibu mtu vibaya, lakini nikakaa nikajitafakari, nikasema kama mtu niliyeokoka sipasi kuwa namna hii. Nikamwambia Roho Mtakatifu, naomba unitengeneze tena, unifanye upya. Uko mahali hapo unatamani Bwana akutembelee, akunyunyizie maji wakati wa ukame, akuvushe kwenye hiyo changamoto. Nataka msaada kutoka kwa Bwana tunapoimba wimbo huu, songa mbele kwa ajili ya Bwana. Funika macho yako, tumwabudu Mungu kwa wimbo huu wa Sarah K, uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, mnyunyizi wangu ninakupenda. Naomba anayeweza kutuongoza atuongoze kwenye wimbo huu.
Uninyunyizie maji wakati wa ukame,
Haleluya. Kama uko mahali hapa na unahitaji maombi, njoo tumwabudu Mungu alafu tuombe kwa pamoja.
huachi ninyauke. Bwana kupenda.
Umenyosha mikono namna hiyo, sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ujuaye kuketi kwangu, ujuaye kuondoka kwangu, umehesabu siku zangu, zimeandikwa katika kitabu chako. Ninakuja mbele zako jinsi nilivyo, wewe unayenijua kuliko navyojijua. Ninahitaji msaada kutoka kwako Bwana Yesu, nisaidie, univushe kwenye changamoto ninayopitia, ufanyike msaada kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, ninakuja kwako, nimeyatoa maisha yangu, unitumie upendavyo, nitumie upendavyo, nitumie upendavyo, kama ulivyonikusudia kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Bwana Yesu, mimi ni chombo chako, mimi ni rungu lako la vita, na kwa mimi utawaponda ponda mataifa. Ninakuja mbele zako, ninaomba unisaidie, nijaze na Roho wako, nijaze na nguvu zako, niweze kutembea katika kusudi lako. Ninakataa roho ya kukataliwa na maonezi yote ya adui katika jina la Yesu. Nakataa magonjwa yaliyonishika kwenye maisha yangu, maana umesema hautaniwekea magonjwa ya Wamisri, na umesema unalituma neno nipate kuponywa. Bwana Yesu, lituma neno asubuhi ya leo uniponye na ugonjwa. Ninakataa roho zote zinazonifuatilia, roho ya umasikini, roho ya kushindwa, roho ya kutokuelewa, katika jina la Yesu. Ninakataa kila kitu kilichofanywa, kilichoandikwa kinyume na maisha yangu, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shetani, achia sasa kazi zangu, achia sasa masomo yangu, achia sasa biashara yangu. Naita damu ya Yesu ipite kwenye familia, kwenye uchumi, kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, katika jina la Yesu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu ukatekate vifungo vyote sasa katika jina la Yesu, sasa katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako uombe. Bwana ameachilia nguvu zake. Fungua kinywa chako uombe. Kataa hizo roho zinazokufuatilia, kataa magonjwa yaliyokushikilia, kataa hiyo utumwa unaotembea nao, hiyo roho inakuvuta katika dhambi, ipinge katika jina la Yesu. Oh, asante Bwana kwa ajili ya moto wa Roho Mtakatifu. Endelea kuomba, usinyamaze kimya, usikae kimya mbele za Bwana. Wakati ukiendelea kuwawekea mikono walioko mbele, kule nyuma nyanyua mkono, tafuta msaada kwa Bwana, tafuta msaada wa watoto wako, tafuta msaada wa kazi yako, tafuta msaada wa ulinzi, tafuta msaada wa kazi yako, tafuta msaada kwa Bwana. E Bwana, uliachilia nguvu zako, umesema mwachilie Roho Mtakatifu kwa ajili yetu katika jina la Yesu. Ule moto ulioachiliwa, ule moto unavunja vunja kila kazi ya adui.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ule moto ninafunga kinyume nguvu zote za kinyume katika jina la Yesu, achia mtoto huyu kwa jina la Yesu, achia maisha yake kwa jina la Yesu, achia maisha yake kwa jina la Yesu, achia, ninakuamuru, ninakuamrisha kwa jina la Yesu, naachilia moto, naachilia Mtakatifu, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo, nasimama kinyume na kila uharibifu ndani yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninaachilia moto wako, Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, ninaachilia moto, ninaachilia moto kwa jina la Yesu Kristo, ninaachilia moto juu yake, ninafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninafungua kwa jina la Yesu, ninafungua maisha yake kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaachilia msaada kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Oh, robo shaka, ninaachilia moto, ule moto, ile nguvu iliyokutoa Lazaro kaburini inakufungua na kila kifungo na kila dhambi. Achia, achia maisha yako, achia maisha yako. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Rikabosaka. Asante Roho Mtakatifu uliyeshuka kutuhudumia. Endelea kuomba, Bwana ameachilia nguvu zake. Oh, riakasaka, mahali hapa pamejawa na msaada wa Roho Mtakatifu. Mahali hapa pamejawa na msaada wa Roho Mtakatifu. Moto, moto, moto unavunja vunja kila kifungo. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Barabosaka, rikondorobosaka, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu unatoka yayoni mpaka utosini. Moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu. Fungua, teketeza, teketeza kuanzia utosini mpaka uyayoni.
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu, achia, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu. Funguka, funguka. Barabosaka, riandorobosaka. Shetani hautaharibu maisha ya msichana huyu, hutaharibu maisha yake.
Una mamlaka, una mamlaka kwa jina la Yesu, achia tumbo lake, achia tumbo lake
Yesekerebosa, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Yekerebosaka, kwa Kwa jina la Yesu, kila kitu ambacho kinakuja kinyume na wewe, tunakivunja, tunakivunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes, achia tumbo lake kwa mamlaka ya jina Yesu. Toka, achia, achia tumbo lake kwa jina la Yesu.
Lilakosaka, lilakosaka, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake kwa jina la Yesu. Achia tumbo lake na kuangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kuangusha.
Pokea, pokea, pokea sawasawa na uhitaji wako, pokea sawasawa na uhitaji wako, pokea katika jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
Toka, achia kwenye tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, na kuangusha, achia tumbo, na kuangusha, achia tumbo kwa jina la Yesu, na kuangusha kwa jina la Yesu.
Bwana akutane na uhitaji wa moyo wako. Riboshaka raboshaka, kama Mungu alivyopaka Yohana mafuta akiwa tangu tumboni.
Achia tumbo lake, achia tumbo lake, na kuamrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Oh, ninaziachilia nguvu za Mungu juu yako katika jina la Yesu.
Achia tumbo lake, achia tumbo lake kwa jina la Yesu. Achia tumbo lake, achia, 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 toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia tumbo lake kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Toka, achia, achia, achia kifua chake kwa jina la Yesu. Natangaza mauti juu yako, natangaza mauti juu yako, na kukata upanga wa Roho Mtakatifu, na kukata na upanga wa Roho Mtakatifu, nakata, naondoa uhai wako, naondoa uhai wako, toka kifua chake, toka, achia kifua chake.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Msaada wa Bwana kuachiliwa. Usinyamaze kimya, usinyamaze kimya.
Yes, achia, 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 na kuangusha, achia kichwa chake kwa jina la Yesu, achia kichwa chake
Inawezekana hujapita mbele, lakini una mahitaji mengine. Mwambie Bwana aliyeko mahali hapa akutane na shida yako. Yes, ndio Bwana, ndio Bwana,
kwa jina la Yesu. Toka, toka, achia, toka, achia. Leo ni mwisho wako.
ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka, rudi kuzimu, toka, rudi kuzimu, toka, rudi kuzimu.
Moto umewaka leo, moto ni damu ya Yesu, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, moto, moto, yes, moto umewaka, huo moto Yesu, moto, moto ni damu,
Yes, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naachilia Mungu, naachilia Mungu kwa jina la Yesu. Toka, achia, achia maisha yake, achia, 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 funga miguu yake, funga miguu, funga miguu kwa jina la Yesu, funga miguu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakuapisha, achia kichwa chako. Yes, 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 yes. Achia maisha yake kwa jina la Yesu, achia maisha yake kwa jina la Yesu, achia maisha yake kwa jina la Yesu, achia maisha yake kwa jina la Yesu.
moto, moto, moto umewaka, tuimbe, tuimbe, haleluya, moto umewaka,
Toka, achia, toka, achia. Yes, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 ninaachia neema, naachilia uponyaji, naachilia mamlaka ya Yesu Kristo, uponyaji juu ya mtoto huyu, ninaachia msaada kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
mapepo yameshindwa, moto, moto, moto umewaka, moto, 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 moto umewaka, tuimbe, tuimbe, haleluya, moto umewaka.
kwa jina la Yesu, ninaachilia msaada kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, achia, achia maisha yake kwa jina la Yesu.
Unaweza kwenda kukaa taratibu.
Naweza kurudi. Inanena mema
Inanena mema.
damu ya Yesu, inanena mema damu ya Yesu, inanena mema. Oh, damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, damu ya mema, damu ya usimwachie, kamata, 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 usimwachie, kamata, usimwachie, kwa jina la Yesu usimwachie. Haya, hujamfunga vizuri hiyo nguo, funga vizuri. Inanena mema, inanena, inanena mema.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu. Ni watake radhi na mnisamehe sana.
Zinanishinda dakika zinazokuwa za kuhubiri, nisamehe sana kwa kweli. Naomba niwatake radhi kwa kuchukua muda mrefu, nisamehe sana. Basi tumshukuru Mungu. Asante Yesu utuhudumiaye siku hadi siku, pokea sifa, heshima na utukufu. Asante kwa kutuhudumia mahali hapa Bwana Mungu, tunaomba endelea kusema nasi katika mioyo yetu na uwepo wako endelee kuandamana nasi katika jina la Yesu, amen.